Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewahimiza wananchi kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Makamu wa Rais Mama Samia ametoa kauli hiyo wakati akihitimisha kilele cha sikukuu ya Wakizimkazi katika kijiji cha Kizimkazi Mkunguni, wilaya ya Kusini Unguja, Zanzibar.
Pirika za kupiga vita ubadhirifu wa mali za umma, pirika za kupiga vita upotevu wa mapato ya serikali. Na ninaposema mapato ya serikali sio kule juu, hata hapa, kuanzia ngazi za madiwani wanaokusanya mapato na wote wanaokusanya mapato. Mtuunge mkono kwenye hilo ili nchi yetu ipate mapato na tuweze kuendelea na shughuli za maendeleo. Tumezoea kusema sisi maskini, lakini kwa kweli Watanzania sio maskini. Tuna mapato ya kutosha, hatuyakusanyi vizuri na hayatuyatumii ipasavyo.
Aidha, Makamu wa Rais Mama Samia amewahakikishia wakazi hao kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua kali kwa watendaji wanaorudisha nyuma maendeleo ya wananchi, ikiwemo ubadhirifu wa fedha za umma ili kukomesha tabia hiyo. Mama Samia ni muasisi wa sikukuu hiyo ambayo inatumiwa na wakazi wa maeneo hayo kufanya michezo mbalimbali ya jadi pamoja na kujadili na kuweka mipango na mikakati ya maendeleo kwa ushirikiano na viongozi wao.